Bado shughuli mbalimbali zinaendelea katika uwanja wa Mwawinji. Kama nilivyokuambia ni 16 bora ambazo zinapigika katika uwanja huu hapa, lakini fursa mbalimbali ambazo zipo ni kama hivi, yani watu wanapiga msosi, wanapata mkwanja na mambo kama hayo. Bro, ni aje?
Safi brother, good kabisa, safi.
Shwari, mambo yanaendaje? Hapa naona maokoto mwendo mdundo hapa yani.
Hivyo hivyo mdogo mdogo tunapata hela za kula.
Mimi nifahamu tangia umeanza kushuhudia hii ligi ya Tulia Trust Uyole Cup, huu ni msimu wa ngapi unaoshuhudia?
Ndio.
Au kila msimu upo?
Huu ni msimu wa pili.
Na umefaidika sana Tulia Trust?
Nimefaidika sana maana ndo nimehitimu chuo juzi kutwa hapo. Nimehitimu chuo juzi kutwa ndo nimejiajiri hapo.
Umejiajiri hapo. Kwa hiyo ni moja ya fursa ambayo umeitumia kupitia ligi hii hapa.
Ni sahihi kabisa na inanufaisha vikubwa sana.
Lolote ile pale la kuizungumzia ligi hii?
Hii ligi hii, katika ligi hii cha kuizungumzia, namshukuru sana mama yangu Dr. Tulia Ackson kwa kutupa hii fursa kuanzisha mashindano ya hii ligi Uyole ya Kati.
Ndio.
Ndio hicho kikubwa, namshukuru mama.
Kwa hapa nyama unapimaje hapa? Nyama unapimaje hapa?
Napima kuanzia ya buku.
Buku yani. Na kwa siku unauza shilingi ngapi?
Buku. Kwa siku naweza nikauza hata laki, ikiwa biashara 150.
Dingi umetisha sana.
Poa.
Na ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Cat City.
Naomba sana mcheza lini nyinyi?
Imetoka timu yangu.
Mmetoka eh? Unyama sana. Bwana ni moja ya wajasiriamali ambao wapo ndani ya Mwawinji Stadium. Mama, kwema?
Kwema poa.
Shwari. Mambo yanaendaje?
Fresh.
Biashara hapa inaendaje?
Fresh kabisa.
Hivi jina lako nani kwanza?
Naitwa Mama Vivi.
Mama Vivi. Huu ni msimu wa ngapi ambao unahudhuria ligi ya Tulia Trust Uyole Cup?
Sijui wa 10.
Tangu imeanza uko nayo. Mama umepoa. Huna baya mama.
Sina baya.
Ni kwa namna gani sasa biashara yako inafanyika hapa na jinsi ambavyo umeweza kunufaika na biashara hii kupitia ligi hii?
Nanufaika vizuri kabisa.
Wateja kibao.
Wapo.
Kwa siku mahesabu unafunga kama shilingi ngapi vya nyama tu? Achana na chips.
150,000.
Kwa siku? Basi mtoto buku 5. Bwana, haya ndio mambo ambayo yanaendelea katika uwanja wa Mwawinji. Wafanyabiashara mbalimbali wamekuwa wakitumia fursa kuweza kujiingizia kipato kupitia hii ligi. Brother wa kwanza umemsikia ni msimu wa pili amemaliza chuo, lakini mama hapo nyuma yeye anakuambia tangia ligi inaanza, yeye anapiga maokoto yake tu, au sio? Kweli pamenoga, lakini kumbuka tu kwamba hii ni hatua ya 16 bora. Ukipigwa nje, ukishinda ndani unaendelea, au sio? Huku ndio kwetu, soka ndio jadi yetu.